Tujifunze kitu namna ya kumtolea Mungu. Hebu andika somo langu, sadaka izaayo laana. Andika sadaka izaayo laana. Amina. Sema sadaka izaayo laana. Mtikise jirani yako mwambie kuna sadaka inaweza ikazaa laana juu ya maisha yako. Sasa naomba tuanze kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na mstari wa 3 mpaka wa 7. Yamkini somo andiko hili umeshasoma, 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 umerudia, umerudia, ila kuna nyama fulani huwa tunaziacha. Sema nyama, sema nyama, huwa tunaziacha. Amina. Lakini leo nataka nikufundishe kitu ambacho ni cha baraka sana. Tuna vyombo, usikae kama pambo tu kwenye kiti. Mimi nahangaika na hii maiki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba nikufundishe kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na mstari wake wa 3 mpaka wa 7. Nimesema somo langu sadaka izaayo laana. Mstari wa 3 Biblia inasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Sema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi. Maana yake nini? Kaini alikuwa mfugaji. That is number one. Bwana Yesu asifiwe. Kaini alikuwa mfugaji, akaleta mazao ya ardhi mbele za Bwana. Tuone namba 4, mstari wa 4. Abili naye akaleta mazao wa kwanza wa wanyama wake. Narudia, Abili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake. Lakini Kaini ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi. Kuna kitu hapo tunajifunza. Mazao aliyoleta hatujui ni mavuno yake ya kwanza ama ni mabaki ya alichokivuna akatumia baadaye akamletea Bwana. Lakini Abili tunaona yeye ameleta uzao wake wa kwanza. Manake Abili alikuwa mfugaji, Kaini alikuwa mkulima. Sijui kuna mtu anaelewa kitu hapa? Kuna mtu anaelewa kitu hapa? Abili naye akaleta wazao wa kwanza. Kwa Kaini hatujaona, sawa eh? Wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama wake, sehemu zilizonona. Lakini kwa Kaini alileta mazao ya ardhi yaliyochoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amelima nyanya, baada ya kuuza zile nyanya zimebaki zinaharibika haribika, akasema hata nimtolee Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. What the point? To give is not matter. To give is not problem. The problem is what you give. You receive for what you give. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapata baraka ama ukapata laana kwa kile unachokitoa. You receive bless or curse for what you give. Kila unachokitoa kinaweza kikakuletea baraka ama laana. Haleluya. Abili alitoa ama kutoa? Abili alitoa sadaka ama kutoa? Kaini alitoa sadaka ama kutoa? Sasa kwa nini mmoja abarikiwe mwingine asibarikiwe? Why? Na walitoa. Why? Why? To give it doesn't matter. To give it doesn't matter. The matter is what you give. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa si kitu. Kutoa haijalishi. Kinachojalisha unachokitoa ni kitu cha aina gani? Haleluya. Naweza nikakupa shati, lakini shati kola nzima, kola nzima imeliwa na panya, ila nimekupa. Bwana.
Yesu asifiwe. Naweza nikakupa kiatu, kile kiatu bahati mbaya ukikimbizwa na mbwa, soli yote inaishia barabarani. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo nataka nifungue macho yako, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unatoa sadaka ila ubarikiwi, ila sadaka wewe unatoa. Haleluya. Jichunguze unachokitoa. Je, kinaupendeza moyo wa Mungu? Hata mtu ukimbariki, jifunze kwa ndugu zetu Waislamu. Sasa hivi ni mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, sema Ramadhani. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao huu mwezi hawa watu wanatoa, wanasaidia maskini, wanasaidia watu wasiojiweza, watu wenye njaa, wanatoa, wanawapa. Hawawapi vilivyochoka, wanawapa vilivyonona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kumtolea Mungu. Je, wewe jirani yako unampa kilichonona? Unampa? Yaani kuna mtu akisema kutoa, kama ni nguo, aenda anaangalia zile nguo zilizochoka choka, zile nguo zimeishaisha, zile nguo hata mtu akipita kwenye msumari, shati lote linabaki kwenye msumari, lote lote, sio kipande, shati lote linabaki kwenye msumari, na umetoa. Na mimi ni mtoaji, mimi ni mtoaji. Unatoa mifupa, hautoi steki, unatoa mifupa. Sema fire. Hapo hamsemaji amina, hapo hamwezi sema amina. Haleluya. Habili akubarikiwa kwa sababu, Kaini akubarikiwa kwa sababu alitoa ngogwe. Sema ngogwe. Siku Kenya unazijua ngogwe? Umeishi kidogo wewe, si Tanzania umekaa. Ngogwe unazijua? Wali muulize rafiki yangu. Ngogwe Tanzania, Tanzania unazijua ngogwe? Kenya, wewe umesoma chuo Tanzania. Kwa Kenya huku ngogwe ni zinakuwaje? Eh? Nyanya chungu, unazijua nyanya chungu? Nyanya chungu unazijua? Eh? Nyanya chungu unazijua? Ziko vidogo vidogo hivi, vikiwa vinakuwa kama shati yangu hivi.
Tamu sana.
Eh? Eh? Uto usengine unaweza kutukata ukaweka kwenye dagaa, ukaweka kwenye nyama. Umetujua? Ngogwe hizo sasa. Hizo hizo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalizie andiko ili uweze kunielewa kwa sababu muda wangu ni mchache. Amina. Namba 5, bali Kaini akumtakabali. Sikiza, Mungu akumtakabali nani? Yaani akumbariki Kaini. Lakini kwa nini akumbariki na Kaini alitoa? That is my question. Kwa nini akumbariki na Kaini alitoa? Bwana Yesu asifiwe. Alitoa ngogwe. Haleluya. Alitoa nini? Na ngogwe zilizochoka, my friend, hata sokoni haziuziki. Haleluya. Haleluya. Ndivyo na wewe unataka Mungu akubariki na unatoa mifupa, unatoa mbavu. Haleluya. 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 Unazidiwa hata na washirikina. Washirikina wao wanapeleka majogoo makubwa yaliyonona. Haleluya. Sisi tutauza kuku hapo, mtu anakuja nataka kuku mweupe. Naambia kuku mweupe. Mweupe kabisa. Ana mimi naye anabaa, saki mwenye doa. Nataka mweupe ambaye ana nyama. Sasa najiuliza, kuku mweupe. Si hata huyu mweusi ni kuku. Si hata huyu mwekundu ni kuku. Mimi nataka mweupe tu. Unataka kuku, unataka rangi. Pale pale unawaza kwamba huyu ametumwa na mtaalamu wake kuku mweupe aliyenona. Haleluya. Ndio maana mafanikio yao yanafanikiwa ya kuharibu maisha ya mtu kwa sababu sadaka yao ni iliyonona. Haleluya. Haleluya. Namba 5, bali Kaini akumtakabali wala sadaka yake.
Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, mbona uso wako umekunjamana? Mwambie, mbona uso wako umekunjamana? Mbona uso wako umekuwa una matuta, una matuta usoni kama ya viazi? Why? Mwambie kwa nini? Haleluya. Haleluya. Mungu akamjibuje Kaini? Namba 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na nini na kwa nini uso wako umekunjamana? Ehe, 7. Kama ukitenda vyema utapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea malangoni, nawe inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Mwambie nako dhambi iko inakuotea. Mwambie dhambi iko inakuotea malangoni pako, ya kupasa uishinde. Mwambie unaishindaje sasa? Kwa kutoa vilivyonona. Usitoe ngogwe. Usitoe nyanya chungu. Haleluya. Haleluya. Mwambie usitoe mazagazaga. Haleluya. Yaani kuna mtu sadaka yake nitachenjiwa, atazunguka Mtwapa nzima. Haleluya, atafuta nini? Chenji ya sadaka. Haleluya. Na ni shilingi ngapi? Ni 50. Anatafuta chenji ya 50 wagawane familia nzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo anataka Mungu ambariki vitu ambavyo yani hata ukieleza kama wewe ni Mungu huwezi kubariki. Haleluya. Haleluya. Si kama hana, anacho, lakini ni mgumu kutoa.
Kweli kabisa.
Ni mgumu kutoa.
Tuseme amina.
Sema amina. Sema amina. Yaani Wakristo hapo tumelogwa. Hapo tu ndipo tulipologwa Wakristo. Hapo mchawi wetu ni huyo tu. Tukimshinda huyo tunafanikiwa.
Amen.
Angalia Mombasa nzima, matajiri wakubwa ni Waislamu.
Kabisa.
Haleluya. Na mpaka sasa hivi kuna Wakristo wanaenda kupewa misaada na Waislamu.
Amina.
Sema amina kubwa kwa sababu wewe ni miongoni mwao. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unakuta Mkristo anang'ang'ana kiatu alishapoteza, anang'ang'ania mchele wa msaada, anang'ang'ania. Unakuja na tunakutana na mshirika tena limechanika mgongo kwanza. Ndio mpendwa vipi? Ah, baba wewe acha tutaongea baadaye. Haleluya. Alikuwa anagombania mchele. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yeye anabarikiwa zaidi, ila wewe utabaki hapo hapo.
Kabisa.
Tuko hapa. Tuko hapa.
Amina.
Yaani kuna mpendwa utakwenda kugonga mlango kwake. Hodi. Hodi. Jamani, hodi. Tunakuja. Kumbe alikuwa anakula sasa tonge lilikuwepo hapa. Kwa hiyo anasukuma ile sahani ya wali aisukume uvunguni ili usijue kama kulikuwa kunaendelea chochote. Ana meza na maji. Haleluya. Wagumu kutoa, wagumu sana. Amen.
Amen.
Na nataka Mungu atubariki. Huwezi ukabarikiwa kama hujui kuwapa watu vitu. Biblia imesema wapeni watu vitu nanyi nanyi mtapewa.
Mtapewa.
Nanyi mtapewa. Kuna siku nikawafundisha hapa. Kuna mtu ana dera, dera liko hapa. Dera lishafika hapa, dera lishafika hapa. Baada ya anavaa hivyo kuna kinguo kingine ndani, kimsuli ndani. Dera lishakuvuka. Wape saizi yao watu wavae.
Kabisa.
Haleluya. Haleluya. Kinguo kingine kimekubana yani mbili mpaka mbavu zinahesabika 1, 2, 3, 4, 5, 7. Huyu ana mbavu 3. Bado nakivaa yani bado yani kimekushika. Wape watu saizi yao, wape.
Kabisa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wape watu. Ukiongea vipi mchungaji tena kuiongeza, najua huko ndani ina nyama. Kwa hiyo tena kwa fundi iongezwe nyama. Haleluya. Haleluya. Sema kwa miguu yako. Msije mkanirushia mawe kwa sababu ndiko tunakoelekea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu.